Baada ya ligi ya EPL kumalizika, stori za tetesi za soka barani Ulaya zimekuwa ni kubwa kwelikweli, hususani kwa mshambuliaji wa Uingereza ama team captain nahodha huyu Harry Kane kutokea klabu ya Spurs baada ya yeye kutangaza kuondoka. Stori zimekuwa ni nyingi sana, huku klabu ambazo zinatajwa ni klabu ya Chelsea, Manchester City na Manchester United kwamba wao wanataka kuwania saini ya Harry Kane. Je, Harry Kane ataenda wapi baada ya kuondoka klabu ya Spurs? Lakini pia stori kumhusu yeye ni kwamba baada pia ya kufanikiwa bwana kutoa mfungaji bora wa msimu wa EPL, lakini pia amechukua tuzo ya kuwa yule mkali wa pasi za mwisho ama assist. Harry Kane amefanikiwa kuchukua hizo tuzo mbili kwa msimu huu wa EPL. Sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya Manchester City ambapo klabu hiyo imetenga kiasi cha paundi milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananasa saini ya Harry Kane. Lakini klabu ya Spurs inaripotiwa ya kwamba wao wametenga kiasi cha paundi milioni 150 kwa mshikaji ambaye atamtaka Harry Kane. Kama kuna klabu yoyote ile ambayo inahitaji huduma ya Harry Kane, basi walipe kiasi cha paundi milioni 150 kwa Spurs, ndio Spurs waweze kumwachia Harry Kane. Bwana, hilo ndio dau ambalo limepangwa kwa Harry Kane kuondoka klabu ya Spurs. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, atakwenda wapi? Lakini Harry Kane yeye mwenyewe amekwisha tangaza kuondoka. Lakini pia klabu ya Manchester City tunafahamu msimu huu haikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupata typical striker kwa sababu Sergio Leonel Kun Aguero del Castillo huyu tayari anajiunga na klabu ya Barcelona baada ya kumaliza fainali, atakwenda kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Barcelona. Hivyo basi Aguero sio tena nyota wa klabu ya Manchester City baada ya kumaliza fainali za Champions League ambazo zitachezeka huko Ureno katika dimba la Estadio do Dragao huko katika mji wa Porto. Sasa maswali yamekuwa mengi sana. Je, Guardiola atamnasa ama kitakachotokea ni kwamba Harry Kane ataenda Chelsea ama Manchester United? Bado hatuna uhakika nini ambacho Harry Kane atakipanga, lakini City tayari wamekwisha tenga kiasi cha paundi milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananasa saini ya Harry Kane. Na comment gani kwenye hili? Mimi naitwa Idmula, see you.